Niko na mwalimu shabiki wa Yanga, nimekutana naye tupige naye story mbili tatu. Najua ni vingi ambavyo vimetokea kwenye wiki hii hapa, lakini kubwa zaidi ni pamoja na Jimmy Kindoki kupata nafasi pale Dar es Salaam Young Africans. Atazungumzia mwalimu hapo. Mwalimu, mambo vipi?
Salama dada mzima.
Mzima kabisa.
Soloka TV, TV kubwa duniani, King Soloka. Sasa tumekutana, umezungumza jambo kubwa sana. Kwa jambo la Yanga ni jambo la taifa, jambo la Yanga ni jambo la nchi kwa ujumla.
Ndio.
Umemtaja afisa idara wanachama na mashabiki kwa sasa Yanga African, Jimmy Msindo Kindoki maarufu kama Kindoki.
Jimmy Kindoki.
Hii ni heshima sisi mashabiki na ni heshima kwa wanayanga wote. Tunasema mfia timu amepata sehemu pa kuzungumzia.
Okay.
Mfia timu amepata sehemu ya kwenda kuwahudumia wananchi. Mfia timu amepata sehemu ya kwenda kupata sauti ya mashabiki wengi ambao kwa hana sauti ndani ya Yanga Afrika. Kazi alizozifanya Jimmy Kindoki katika nchi hii kama shabiki, hakuna shabiki yoyote ambaye amefanya kazi kubwa katika mpira nchi hii kuliko Jimmy Kindoki.
Unaona kwamba nafasi ameipata baada pia ya kutajwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwanza kinywa cha mfalme chochote kikutaja, maana yake ni heshima kubwa sana kuliko madaraka umepata. Kama rais wa nchi hii anakutambua katika mashabiki wachache katika nchi hii, anakutaja kwa jina lako Jimmy Kindoki, hupo hapa Ikulu, ameacha wote akina Mediali, akina Mangungu, akina Trageni, anakutaja wewe. Kwa maana yake rais anatambua mchango katika mpira katika nchi hii. Lakini amefanya mambo makubwa katika mpira nchi hii wakati wa changamoto. Yanga hiyo sio Yanga inakwambia Yanga hiyo tunaomba. Tuko Benjamin Mkapa, tunaomba kwa mashabiki, anashika kapu anachangisha watu kwa ajili tu ya kupigania timu yake.
Yanga
Juzi kati umeona hizo challenge zilizotokea. Asha kufanya harambee ya kutafuta tiketi za mashabiki wenye changamoto. Kuna watu maskini nchi hii, kuna wajane, kuna watoto mantilie, kuna wanafunzi ambao kiingilio cha Benjamin Mkapa walikuwa wanakosa nafasi. Lakini kwa kutumia ushawishi wake akaita dunia, akaita marafiki zake, akawaambia kuna watu hawa tunaomba tuwasaidie. Almost karibia tiketi 1000 na kadhaa alipata. Watu hao ambao hawakushuhudia mechi kubwa wakaenda kushuhudia Benjamin Mkapa. Hiyo ni kazi ya Jimmy Kindoki. Haijatosha, juzi kati tulipata pafaini mashabiki kwa mujibu wa bodi ya ligi na TFF kwa mashabiki wa chupa uwanjani. Lakini Jimmy Kindoki akasema mzigo huu sio mzigo wa Yanga, ni mzigo wa Tanzania wote pamoja na Yanga Africa. Kupitia peji yake akachangisha almost kisipungua milioni 1,500,000 hii kuondoa tu mzigo huo. Sasa mtu namna hiyo anapata nafasi, unakuja na mashaka. Yaani wewe kwa akili ya kawaida, hata mimi bahati mbaya leo ukisikia mwalimu Yanga ni mbunge wa jimbo la Ubungo, utajisikiaje? Tunasema huyu ni mtu amefanya kazi. Kwa Jimmy ameenda pewa nafasi ya idara ya chama na mashabiki. Yanga sasa hivi ndio timu ya tatu kwa mashabiki wengi barani Afrika. Ukiacha National inafuata Zamalek, inafuata Yanga Africa. Mashabiki na wanachama ambao wamesajiliwa. Tunataka tukavunje rekodi ya National pamoja na Zamalek. Ndani ya mwaka huu tunaenda kuvunja rekodi kubwa ya mashabiki na wanachama. Na hiyo idara amepewa nani? Jimmy Kindoki. Kwa maana yake anatakiwa akaunganishe wanachama na mashabiki. Akabadilishe mashabiki wao wanachama, lazima atambulike. Mchango wake uonekane ndani ya Yanga Africa. Maana yake wanunue kadi wao wanachama ambao watalipa usipungua ni 29,000 kwa mwaka mzima. Jiulize atapata mapato mangapi?
Mengi.
Ndio kazi ambayo anaenda kufanya Jimmy Kindoki. Mimi kwa kipekee manake ni sehemu kubwa ya shabiki kama shabiki, na mimi nitamuunga mkono kwa kila hatua atapotoa nyawe, manake na mimi naeka mguu wangu, kwa sababu leo Jimmy Kindoki ameonekana, kesho anawezekana akaonekana mtu mwingine Godi Yanga kina Famau au mimi, si ndio? Lakini cha msingi natukumbusha kwa ni mashabiki lazima uwe na elimu. Akupata kwa bahati mbaya kama shabiki tu, ni msomi wa chuo kikuu cha Dodoma. Kwa sisi mashabiki ambao kidogo tumeenda shule, kwa maana yake inawezekana tukajichanga vizuri tukapata nafasi. Inawezekana sio Yanga Africa, sehemu nyingine yoyote, kwa sababu kidogo umeenda shule. Kwa maana yake anatupa funzo lingine, lazima uwe mshabiki mso.
Somo.
Karibu tena.
Okay, ukiachana na Jimmy Kindoki, dirisha dogo la usajili limefungwa juzi hapa Januari 15. Zipo sajili ambazo zimefanyika, lakini pia kuna wachezaji ambao wameondoka. Unaona kwa sajili ambazo zimefanyika Yanga zikienda kuwasaidia kule mnakoelekea klabu bingwa?
Kwanza naamini katika Yanga wamefanya wachezaji ambao ni sahihi, replacement sahihi kuliko timu nyingine yoyote. Dirisha dogo tunaenda kufanya maboresho katika timu. Unaangalia ndani ya msimu umeanza, changamoto gani umekutana nazo ndani ya msimu, unaenda kuongezea watu. Dirisha dogo hauendi kusajili timu nyingine mpya. Unanielewa? Leo ukisikia timu imesajili wachezaji 6 maana yake ni wapya. Kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu, wachezaji 6 unaweza ukacheza mechi. Hiyo maana yake ni timu mpya. Yanga tumesajili wachezaji watatu tu. Tumemleta Okra Magician. Tumemleta Shehan kutoka Zanzibar na tumemleta Joseph, tunamta Mzoa Ugwadu kutoka Ivory Coast. Tumesema hao wachezaji waje kutupa nini? Kupa changamoto wachezaji ambao walikuwa wanacheza hizo nafasi. Okra kiuhalisia ni pase, ni winga namba 11. Na sisi ukiangalia Yanga alikuwa hamna mchezaji ambao winga pasi namba 11. Tumempata Okra Magician. Kuna mtu ana doubt namba za Okra?
Kuna watu wanasema Okra bwana akashindwa upande wa pili.
Mzee wa Tanga. Waja leo ondoka kesho.
Waja leo ondoka leo. Ndugu yangu kweli umeamua kunyoosha.
Godi. Ndugu yenu kabisa na umemtaja hapo wakati unazungumza.
Da, hatari sana. Nimwambia mwanangu sana Godi Yanga.
Kwani mashabiki wa Yanga mnatembea na jezi kwanza kwenye mabegi ama hizi jezi ndo form zenu za kuelekea hata makazini?
Hizi ni uniform. Yaani kokote unapotembea lazima utembee na hizi uniform. Yaani unajua kitu kimoja. Jezi za Yanga ina sadifu nembo ya nchi. Ngoja nikuoneshe. Hii ni nini?
Ni skafu yenye.
Skafu ya bendera ya nchi hii. Yaani hii kwa kiuhalisia. Kwa sababu ina bendera na rangi za msingi ya nchi hii. Hairuhusiwi kufuliwa au kadhalika, kwa sababu hauwezi kufua bendera ya nchi hii. Kwa maana yake unafua nchi. Na kuuliza katika hizi rangi, hii ya njano, si ndio? Hii rangi gani? Yanga avae nyeusi. Si nyeusi. Yanga avae kijani. Kwa sisi maana yake ukivaa jezi ya njano au nyeusi au ya kijani, maana yake umevaa bendera ya nchi hii. Unamaanisha maana yake wewe ni Mtanzania. Nchi hii inapata uhuru haijamwaga damu. Ukivaa nguo nyekundu maana yake unasadifu, kwa maana yake wewe umemwaga damu.
Umeona usajili wao pia, lakini
Unanielewa? Lakini kwa maana yake sisi tumechukua bendera za rangi ya nchi hii. Hatujachukua bendera, tutachukua rangi za makaburu wala mabeberu wa nchi hii.
ndugu zenu wanasema kwamba ndo ambao wanaongoza kwa historia huko kimataifa zaidi kuliko nyinyi.
Unajua kitu kimoja. Bahati mbaya unaweza ukaona unaonea kwa sababu hamna mtu ambaye atasema anaongoza kwa historia katika nchi hii. Hakuna timu ambayo so Afrika duniani iliyosababisha kupigania uhuru katika nchi yake zaidi ya Yanga Africa ni peke yake. Unanielewa? Yaani hata Mamelodi, hata National, hata Zamalek, Yanga Africa ndio timu pekee duniani. Uhuru wa Tanganyika unapiganiwa chini ya mikono ya Yanga pale Jangwani. Yaani Mwalimu Nyerere anatoka chuo kikuu na Zurura, anatoka chuo kikuu huko, sio na Zurura, anatoka chuo kikuu na wenzake. Tunazungumza wakina Bibi Titi Mohamed, wanakaa Jangwani wanapanga uhuru wa kupigania nchi chini ya wakoloni. Hivyo vilabu vingine havipo. Kaunda anatoka pale chuo kikuu, anaenda kaa pale Jangwani, anagombania uhuru wa Zambia pale Kaunda. Anapewa mipango katika nchi. Yaani nchi zote za jangwa Sahara hakuna nchi yoyote imepata uhuru kama hamna mchango wa Yanga Afrika.
Wanasema na wao walikuwemo humo.
Walikuwa wapi?
Humo humo.
Kaka, wale walikuwa ni vibaraka wa koloni. Walikuwa ni vibaraka wa koloni.
Sasa tukiachana na hayo mwalimu, Tukirudi kwenye upande wa usajili, mmemsajili Ivory Coast ambaye ni striker,
Joseph Gudo. Ugwadu.
lakini upande wa pili pia na wao wamesajili watu leo hii wakimtangaza pia Edwin Baraza ambaye pia ni moja kati ya wachezaji wazawa na wachezaji wazuri sana kwa hapa Tanzania. Wewe kama shabiki wa Yanga lakini pia mwanasoka, unaweza ukazungumzia vipi usajili wa upande wa pili ukiachana na usajili wa kwenu nyinyi?
Kwanza umemzungumza Edwin Balua, mdogo wangu. Anaanza kufanya trial pale magereza Barua, yes, Edwin Balua anafanya magereza pale under 20, anakuwa anaenda prison under 20, prison anampandisha, anacheza. Namjua in and out. Lakini tuseme ukweli. Kwa usajili ule maana yake ndio anaenda kuambia dunia. Ndio ataenda kusaidia Simba nusu finali.
Sizipo sajili nyingine?
Yaani wewe uniambie bwana, Simba katika sajili hizo wamemleta mtu wa maana huyu. Hili mimi ninaambia niomba yaani uambie mashabiki wa Simba na mimi niweze kuelewa. Katika sajili hizi za Simba, hawa watu sita ambao wamesajiliwa, huyu bwana ni jini.
Umemwona Sare lakini
Bakari Sare amekaa ametemwa na Monastiri. Mwarabu mwenye akili timamu anahitaji kupigania ubingwa wa Tunisia. Hawezi kuacha mchezaji kama yule. Amekaa karibia miezi 12 hana timu. Mchezaji mzuri hawezi kukaa hana timu. Unanielewa? Ronaldo anahama kwa sababu ni mchezaji mzuri. Anatoka huko anahama. Mchezaji anakaa miezi 12 hana timu. Ndio maana kama uamini, katika zote mechi mbili kocha anamtoa. Angekuwa mzuri maana yake angekuwa anamaliza hata dakika 90. Na mechi gani?
si mwalimu anamwangalia
So namwangalia. Kapiga pasi mkaa isiyopungua 38 kwenye mashindano ya Mapinduzi. Yaani pasi mkaa. Mashabiki wa Simba shika mpira tu wanasema mama mama ashika kichwa. Kocha yenyewe akajua mimi nahitaji kombe. Lakini ungana mchezaji huyu ngoja atoe aingie mtu mwingine. Hamna mchezaji ambaye amesajiliwa kusema huyu ni wa maana. Ndio maana mashabiki wa Simba wanatukana mitandaoni. Wanasema unamtoa mtu kama Fili, unamtoa Baleke, unaenda kumleta mtu yule tapeli yule.
nani huyu?
Sio Omar, yule ni tapeli, sio kwa mchezaji.
Omari gani?
Si anaitwa Joe Omar wa nani wa Gambia yule, yule Stekao. Ile ni tapeli, sio kwa mchezaji. Wachezaji wa kweli wa Gambia wako kwa wanakiwasha Ivory Coast.
Kwamba yule hawezi?
Afcon. Hawezi kuwa mchezaji.
Bwana.
Tuko ligi kuu Tanzania bara hapa, ligi nafasi ya 5 kwa ubora. Kwa mchezaji yule ambaye hana timu hawezi kuperform.
Kwa unaniambia usajili wa Simba wa dirisha dogo hili?
Ovyo. Ni wahovyo.
Bwana nashukuru sana.
Asante sana.